Za Afrika na duniani kwa ujumla hufanya mazishi ya heshima mara baada ya ndugu ama rafiki wa karibu kufariki. Kwa mfano, nchini DRC kuna baadhi ya jamii hufanya shughuli ya mazishi kuwa ya thamani kubwa na hata kupelekea kuuza baadhi ya mali ili kuifanikisha. Lakini kutokana na virusi vya korona, hali kwa sasa ni tofauti. Serikali inashughulika na taratibu zote za mazishi ili kuondoa uwezekano wa virusi hivi kusambaa zaidi. Hatua hii imepokelewaje nchini DRC? Zaidi na Mbelechi Msoshi.
Ni video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Hapa ni mbele ya hospitali kuu ya Kinshasa. Baadhi ya wanamemba na familia mjumbe maalum wa Rais Tshisekedi wanakuja kuchukua mwili wa Jacques Ilunga, mtu wa karibu na rais, alifariki baada ya kuambukizwa na virusi vya corona. Mazishi yake yalifanyika usiku.
Papa, mwana na ngai bakunda ye te. Maladi oyo mobimisi te, yango moto ebomi mwana na ngai yango te.
Kwenye akaunti yake ya Facebook akiwa Ufaransa, mama yake mzazi aliomba serikali kuheshimu mila ya kabila yake.
E mwana ngai abeli malaria. Nazalaki naza na ye contact direct,
Mama huyu alitaka mazishi ya mtoto wake huyu ambaye alikuwa mtu wa karibu na rais azikwe kisha janga hilo kumalizika ili arejee nchini na kuhudhuria mazishi ya mwanaye.
nasololaka na bana na ngai. Ye nyonso to azoyebisa ngai moto abandaki malaria ezali leki na ye, mwana na ye mpe abandi malaria, ye mpe abandi malaria.
Lakini hatua ni kali. Uwe nani, mwili wa mtu yeyote aliyefariki na COVID-19 umezikwa moja kwa moja.
Baye kotia ye mai oyo baye kotia ye na ndako na ye. Nalingaki nakende na ye ata na mboka na bango, nakende kopesa bandeko na bambuka, bato mboka na bango te mwana na bino akufi.
Msubiri kufanya mazishi yake, munipe muda ili mwili wake upelekwe kijijini, ndugu zake wamzike.
Ndako na ngai bakanga, batika mwana na ngai kuna ya mwana na ngai.
Pulizeni dawa ili mwili usije ukaharibika kwa haraka.
Batie mwana na ngai microbe wana eyiri na mboka wana.
Nataka nione mwili wa mtoto wangu.
Miongoni mwa wagonjwa 8 walioripotiwa kufariki baada ya kuambukizwa na COVID-19, wengi ni wanamemba wa chama cha Rais Tshisekedi. Chama hicho kina desturi ya kutoa heshima za mwisho kwa viongozi wa chama chao, lakini hivi hawaruhusiwe. Maiti zapelekwa moja kwa moja kwenye kaburi. Serikali aliomba kusiwe zaidi ya watu 20. Adolf Amisi ni miongoni mwa viongozi wa chama hicho, hakuweza kuhudhuria mazishi ya wanamemba maarufu wawili wa chama chao ambao walifariki na COVID-19.
Sisi tuna huzuni ya kupoteza wanamemba wa UDPS wenyewe walituacha na corona virus. Ni huzuni sana, sio vizuri, kwani sisi wote hatujue kuona wale wanaenda ni watu tulikuwa nao pachama moja, tunayo huzuni sana.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Naam, huku visa vya maambukizi ya korona vikiendelea kuongezeka barani Afrika, hofu kuhusu maradhi hayo yamechangia pakubwa ubaguzi dhidi ya raia kigeni katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kutoka Ethiopia, Kenya hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia hao wa kigeni wameshambuliwa na kutukanwa mitaani kwa madai kwamba wameambukizwa COVID-19. Hii ni kwa sababu visa vya kwanza zaidi barani Afrika katika kanda hii viliwahusisha wasafiri kutoka bara Europa na Marekani. Mwandishi wa BBC Manuel Gunza na mengi zaidi kuhusu tatizo hili ambalo linatajwa kuendelea kuongezeka.
Iten magharibi mwa Kenya ni mji ambao unajulikana kote ulimwenguni kwa kitovu cha wanariadha mashuhuri ambao wameshinda medali nyingi katika michuano ya Olimpiki na ya ulimwengu. Na hivyo basi sio jambo la kushangaza kuona kwamba mamia ya wanariadha wa kimataifa wamekita kambi katika eneo hili na kulifanya kuwa eneo lao la mazoezi. Lakini katika siku za hivi punde eneo hili limeweka dosari katika sifa yake. Hii ni baada ya wanariadha wa kimataifa kulengwa na wakazi wa eneo hili kwa madai kwamba